Kabla hujanirudisha nyuma, natamani wakati mpo kwenye kituo cha malezi pale, umeniambia mlishiriki kwa namna moja ama nyingine kujenga miundombinu ya pale kituo cha malezi. Haukujisikia kukata tamaa kwamba sasa ndo kama malezi ama upadri wenyewe ndo huu, itakuwaje huko mbele? Haujisikia ile hali ya kukata tamaa labda?
Kwa kweli sijakata tamaa kwa sababu nilikuwa na nia kwamba siku moja na mimi niweze kuwa padri. Na kila mara basi nilipokuwa nikienda nyumbani nikiwa likizo, Padri Renardo alikuwa ananitia moyo sana, ambaye alikuwa ni paroko wangu. Kwa hiyo kumbe sababu ilikuwa ni sehemu, hatuna kazi nyingine tulikuwa tunafanya. Kazi yetu kubwa ilikuwa ni hiyo kazi za mikono, kulima bustani, kama mnajenga na mafundi. Mkimaliza jioni mnaenda kucheza mpira, baadaye mnarudi mnasali, mnalala, siku inaenda. Kwa hiyo kumbe haikuwa changamoto sana ujenzi wa yale majengo ya pale nyumba ya malezi ya Miyuji, St. Joseph Formation House. Kama nilivyokuambia, yote ile miundombinu huko, madarasa, kanisa, sijui ofisi, bwalo, jiko na nini, tulijenga sisi wenyewe kwa mikono yetu tukiwa kama wasaidizi wa fundi mkuu Mzee Kimolo.